Heri ya sikukuu ya Idi kwa wote ambao mnaadhimisha siku hapa ya leo, na niseme kwamba wakati huu sasa tumekutana kwa ajili ya kuweza kutazama taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri siku hapa ya leo na kuzitazama kwa uzuri kabisa. Utakuwa nasi kwa wakati huu kuweza kutazama taarifa hiyo ndani ya Uhondo Michezoni Updates ya hapa hapa Uhondo TV. Mimi ni top scorer Red Futa using namba 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikiwa na Omari Hassani mzee wa Limbani ambaye tutakuja kutazama taarifa ambazo zimeweza kujiri, na kwa ufupi tu taarifa ambaye tuko nayo kutoka katika kikosi cha Yanga. Taarifa hii kama ambavyo inaeleza kuhusiana na Haruna Elfadhil Niyonzima. Taarifa ambazo zipo zinaweza kuwa taarifa za kuaminika kutoka ndani ya kikosi cha Yanga zinaweza kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Haruna Niyonzima ameondoka ndani ya kikosi hicho kwa shinikizo kuwa anataka ahakikishiwe nafasi ya kucheza. Niyonzima ameondoka kwenye kikosi cha Yanga kwa ruhusa kuwa anakwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia. Taarifa zaidi kutoka kwa mtu wake wa karibu zinaeleza kuwa Niyonzima alifikia maamuzi hayo baada ya kuona hayupo kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wangecheza mchezo dhidi ya Simba siku ya Jumamosi, kama ambavyo taarifa hii imeweza kueleza kuhusiana Haruna Niyonzima. Tukisema kwamba sababu za kifamilia, Niyonzima amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa hakosi sababu za matatizo ya kifamilia.
Ya matatizo ya kifamilia yapo, unajua hata wewe pia unaweza ukawa nayo, hata mimi, hata na msikilizaji wetu na mfuatiliaji wa Uhondo TV pia anaweza akawa nayo, lakini huwa yanakuwa kwa namna tofauti. Kuna mwingine anakuwa na uzani mzito ambapo hata akiwa kwenye eneo lake la kazi anaweza akayashughulikia na kazi zake zikaenda sawa sawa, lakini kuna mwingine anamlazimu naye kuwa sehemu ya familia, kwa maana katika hayo matatizo aliyokuwa nao naye na yeye awepo ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ili afike hatua ya maisha. Na moja ya changamoto kubwa ya matatizo ya kifamilia ni yanaharibu pia hata saikolojia ya mtu, hata kiutendaji katika kazi na nini. Kwa wale ambao nafikiri wameshawahi kukutana nayo, huenda wakawa na nafasi pia ya kutoa ushuhuda katika hilo. Kwa hiyo kwa nafasi mpaka ameomba, maana yake inawezekana alikuwa ni matatizo ambayo yangeshindwa kuwa na ufanisi katika kazi, kwa maana kuwa katika majukumu ya kiuchezaji asingeweza kuwa na utimamu kwa kiasi hicho. Na nakumbuka kuna miaka kadhaa huko nyuma alishawahi kuwa hapo hapo Yanga kabla ya kuondoka kwenda Simba, aliwahi kupitia kipindi kigumu sana katika hiyo hiyo mchakato wa kuwa na matatizo ya kifamilia, na hata performance yake haikuwa sawa sawa, na akawa nje pia ya kikosi, lakini alivyokuja kukaa vizuri, alivyorudi ndani ya uwanja, ubora wake ulikuwa huko vile vile. Kwa hiyo kwa kuomba yeye kuondoka kwenye kikosi kwa ajili ya matatizo ya kifamilia ni kitu ambacho kipo duniani, dunia ya soka kwa ujumla tunafahamu, na hata katika maeneo mengine ya kazi. Lakini kama kuna sababu zingine ambazo hayo matatizo ya kifamilia ndio yamekuwa kama tuseme kichaka cha kujifichia, basi itakuwa ni kitu tofauti. Lakini kwa maana ya kuwekwa pembeni ya kikosi yeye kwa kuomba na kwa kuwa na matatizo ya kifamilia, basi hilo ni swala ambalo kimsingi huwa lipo katika kazi yote, sio tu ndani ya soka.
Taarifa za ndani ya Yanga zinaeleza kuwa Niyonzima ameomba kuondoka mara baada ya kuona hakikishiwi namba ndani ya mchezo na Simba katika kikosi hicho, na aliona hawezi, sio sehemu ya wachezaji ambao watacheza mchezo ule, akaamua kuondoka. Je, hili linaweza likawa na uhalisia wote ama kama litakuwa hivi, Niyonzima ni dhahiri shairi kwamba huenda kuna matatizo ya nje ya uwanja ambayo yanatokea, lakini ndani ya uwanja yupo vizuri, kwa sababu hapa anazungumza, anasema anaomba ahakikishiwe namba ndani ya kikosi cha Yanga.
Niyonzima mpaka sasa hivi amekuwa chini ya walimu nafikiri kama watano hivi. Alikuwa na Charles Boniface Mkwasa, akaja Luke Emel, akaja Zlatko Kaze, akaja Mwambusi. Nafikiri hapo inafika idadi ya makocha wanne. Na tukimaliziana na nani na Mohamed Al-Nabi wanakuwa ni makocha watano. Hakuwahi kuwa sehemu ya kikosi pase, kwa maana regular starter, yani kila mechi unamuona kwa makocha wote ambao wamepita. Lakini pia ukiangalia hata kwa msimu huu tu ambapo kuna baadhi ya maingizo mapya, watu kama kina Tuisila, kina Mkoko, kina Kibwana, kina Yasin Mustafa, kina Bakari Nondo Mwamnyeto wameingia kwenye kikosi, wao wameweza kujifix, wameingia moja kwa moja ndani ya timu na wanacheza, wamemkuta yeye tena hiyo chini tu ya Zlatko, hao wote walikuwa sehemu ya kikosi. Lakini baada ya kuja Kaze pia wenzake wakaendelea kuwa sehemu ya kikosi ambao wamesajiliwa msimu huu, ikaenda mbali zaidi mpaka kwa Mohamed El Nabi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona wameendelea kuwa wameaminiwa na mwalimu na wamesajiliwa msimu huu. Kwa hiyo hii inatosha kukupa picha kwamba huenda performance pia Niyonzima si ile ambayo ipo, kwa sababu haiwezekani walimu wote. Hata ukiangalia kipindi cha Mkwasa Aliweza kumtumia ndio katika ule mchezo wa dhidi ya Simba na Yanga kulingana na exposure aliyokuwa nayo, uzoefu, sare ya bao 2-2, lakini kulikuwa kuna kupanda na kushuka katika michezo mbalimbali aliyokuwa anatumika. Hata alipokuja Luke Eymael, Niyonzima hakuwa sehemu ya kikosi moja kwa moja, walikuwa ni wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa maana kusema kuhakikishiwa namba, nafikiri wameiweka tu kama sehemu, lakini kwa ubora ambao yuko nao si rahisi makocha karibu watano wasiweze kuamini ile potential ambayo uko nayo. Hii ni dhahiri shahiri kwamba Niyonzima wa miaka 7-8 nyuma iliyopita si Niyonzima huyu ambaye tunamshuhudia leo. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo labda anaweza akaweka na nilio kuhakikishiwa namba ni katika uwanja wa mazoezi. Akipambana vizuri ndani ya uwanja wa mazoezi, kocha Mohamed El Nabi ndio kwanza amefika, hajafikisha hata michezo mitano. Kwa hiyo kumuona mchezaji huyu anaweza akaswitch kwenye mbinu zangu ni kitu kirahisi sana. Unaweza ukamwangalia Carlos Carlinhos tangu kocha amekuja amemtumia katika michezo ambayo yeye ameiongoza, michezo miwili yote amemtumia, na hata Niyonzima alitumia katika mchezo dhidi ya Azam, lakini akitokea sabu. Na nafikiri hata katika mchezo dhidi ya Prisons Carlinhos alicheza pia, na ndio mchezo ambao ulimpelekea majeraha. Kwa hiyo ukionyesha kitu mwalimu atakuamini, si kutengeneza mazingira ya kusema labda uhakikishiwe nafasi ya kucheza. Nafasi ya kucheza utajihakikishia wewe mwenyewe ni kwa namna ambavyo unafanya vizuri katika uwanja wa mazoezi, na kwa performance ya Haruna Niyonzima mpaka hivi sasa ni dhahiri shahiri kwamba si ile ambayo iliwahi kuwepo katika miaka ya nyuma, na hili linatosha kujionyesha kupitia hao walimu ambao Yanga wamepita. Walimu karibu watano wanashindwa kukuamini moja kwa moja. Mtu mmoja huwa anaaminiwa katika michezo, lakini sio kwa kiasi hicho cha moja kwa moja hawezi kuwa sehemu ya timu.
Au wakati mwingine makocha wanaambiwa bwana, huyo mtu ashatuchezea chezea kidogo, kwa hiyo mpige pini. Kwa hiyo kila kocha akija anaambiwa hivi, bwana, huyo mtu mpige pini, kwa sababu sojo aliamua kwenda upande wa pili, mwisho wa siku bwana amekuja hapa, alijua ametukomesha, sasa pini iendelee. Inawezekana makocha anaambiwa hivi vitu na uongozi.
Sidhani, lakini kama ni siasa ya soka, vitu hivyo pia vinawezekana, lakini sasa mtakuwa mnamsaidia nani na mnamwathiri nani? Kwa sababu kama mtaamua kufanya hivyo, maana yake Niyonzima ataendelea kulipwa sehemu ya Yanga kama watumishi wa Yanga, lakini pia amepata mkataba ameweza kuongezewa, na kwa kiwango ambacho Niyonzima ameshacheza huko nyuma, ni mchezaji ambaye amecheza kwa daraja kubwa. Yaani ukitaja kipindi ambacho yeye amecheza kwa kiwango kile kikubwa, inatosha kabisa kuonyesha kweli alikuwa ni Haruna Niyonzima, kiungo bora Afrika Mashariki na Kati kwa miaka ambayo alikuwa yupo top katika ile daraja la juu zaidi. Kwa hiyo sifikiri sana kama kuna huo utaratibu, lakini kama kweli picha hiyo ambayo umeitengeneza kusema ipo, basi itakuwa tu ni kujiathiri wenyewe kama klabu, lakini mchezaji kwa kumwathiri kwa umri ambao Niyonzima kwa sasa yuko nao na kwa ubora ambao kashacheza huko nyuma, huwezi kuona kama Niyonzima kuna sehemu anataka aende mbali zaidi. Kama angekuwa anahitaji kwenda mbali zaidi kwa kiasi hicho cha ubora ambao aliwahi kuwa nao huko nyuma, nafikiri asingerudi tena Tanzania, kwa sababu unaweza ukaona michezo Yanga kama misimu karibu 6, ameenda kucheza Simba misimu miwili. Msimu uliopita nusu ya msimu hakuwa Tanzania, amerudi kumalizia msimu kwa na misimu karibu 9, na huu unaenda unakuwa ni msimu wake wa 10. Kwa hiyo kwa mchezaji kucheza misimu 10 tu ndani ya nchi moja kwa kiwango hicho ambacho amekionyesha ni inatosha kupa picha kwamba ni mchezaji ambaye alishawahi kuwa kwenye daraja kubwa. Kwa kama kutakuwa kuna huo mchakato wa kusema apigwe pini, makocha na makocha wana nafasi ya kujitathmini pia. Kama unaona unaletewa mchezaji huyu kwa sababu hii na hii, pigwe pini, nayo kuna namna mnaweza mkajitathmini, lakini kimsingi sidhani kama kuna siasa za namna hiyo, lakini na kama zipo basi zitakuwa hazina afya kwa upande ambao wao wanaozifanya.
Haruna Niyonzima ni mchezaji wa nje katika mipango ya mwalimu. Kama Yanga watamwachia mwalimu afanye usajili, Niyonzima huenda akawa si sehemu ya mipango ya mwalimu katika msimu unaokuja,
Yote inawezekana kwa sababu mwalimu anaangalia timu ambayo anataka akaipambanie kwa msimu ambao unafuata. Sasa ataangalia kulingana na kikosi ambacho yuko nacho, wapi tuongeze, wapi tupunguze, mchezaji gani abaki, nani aondoke. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja bado Niyonzima hata mimi pia hajani impress, kwa maana mechi alizocheza, kuna baadhi ya game ndio alicheza, unaona kabisa kile kiwango cha Haruna Niyonzima.
au ni mchezaji ambaye anatakiwa kupata nafasi ya mara kwa mara zaidi ili aweze kuonesha kile ambacho anatakiwa kukionesha.
Ya, hiyo nayo pia inawezekana kwa sababu mchezaji anapokosa muda mwingi wa kucheza, maana yake anakosa ule mwendelezo ambao anatakiwa kuwa nao. Kuna baadhi ya michezo Niyonzima hata msimu huu pia Michezo kama mchezo dhidi ya Coastal Union aliingia kitokea sabu, kaonyesha kiwango bora sana, na kuna mchezo mmoja ulikuwa ni nafikiri ni dhidi ya Polisi Tanzania, alionyesha kiwango kizuri sana katika eneo la katikati. Kwa hiyo hizo zinatokea, ni baadhi ya michezo, lakini labda kwa kuwa anapata nafasi kwa muda mfupi, hapati nafasi kwa mwendelezo, yote hayo yanawezekana. Lakini kwa jukumu la mwalimu, kama mwalimu atafika hatua ataamua kuselect wachezaji ambao anaamini atabaki nao, Niyonzima pia akiwa kwenye kiwango chake kile na akipata mwendelezo, ni mchezaji ambaye ana nafasi ya kukupa kitu bora kabisa anapokuwa ndani ya uwanja.
Sawa kabisa kuhusiana na Haruna Hakizimana Niyonzima kwa hicho ambacho kinaendelea juu yake pamoja na klabu yake ya Yanga. Kwa taarifa zaidi tuendelea kukujuza ili uweze kufahamu kiundani zaidi hapa hapa Uhondo TV. Endelea kusalia nasi, usisahau kusubscribe UhondoTV.